Familia ya kijana wa miaka 13 Brian Kimani aliyekuwa akiugua saratani na ambaye alifariki akitibiwa katika hospitali ya Gertrudes itafanya mazishi hewa baada ya hospitali hiyo kukataa kuwapa mwili wa marehemu. Kwa sasa hebu tutizame, maanake naarifiwa kwamba kuna misa ambayo inaendelea, tujue ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa, kisha takufahamisha zaidi kuhusiana na yale yaliyomsibu Brian kabla ya kupata mauti yake.
Yes. Karura Kanyogwa, are you there? Then if they are not ready, can we have Gasharage Primary? Gasharage. We also remember your gift on Sunday. It was a good one. Gasharage are not there? Gasharage. Not yet. Next we have Kehara Primary School. Hey. Also Kehara are not around. Okay, then we can stop the presentations. We go now to the other item, which is on tributes, the written ones. Mama Brian, who is presenting yours? Welcome. Tributes, the written ones. Please take the flag.
Okay, my name is Pauline, and Brian is my nephew. I'm going to read Brother Brian's tribute. I do not need a special day to bring you to my mind. It's hard not to think about you. Each morning when I wake up, I know that you are gone. No one knows the heartache as I try to carry on. My heart still
Na mtazamaji, ni maombi hayo ambayo yanafanyika kufuatia kifo cha marehemu Brian Kimani, na tunaarifiwa kwamba kijana huyo alifariki katika hospitali ya Gertrudes na familia yake inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 13 kwa matibabu ya kijana huyo ambaye amefariki. Mvulana huyo alitibiwa katika hospitali hiyo kwa gharama ya shilingi milioni 18 na ili aweze tu kulipa shilingi milioni 4 alipoaga dunia. Familia inasema haiwezi kupata pesa zaidi kulipa deni hilo, na kwa vile hospitali imedinda kuwapa mwili wa mwana wao, basi imeazimia kufanya mazishi bila ya maiti.